Yes, karibu sana mtazamaji wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru na kushoto kwangu ni waziri wa mashabiki eh?
Duniani.
Nitakuwa niko sawa nikisema waziri wa mashabiki, Mwalimu Yanga.
Au ngoja kwanza sosi. Mimi ni waziri mkuu.
Ngoja nini? Waziri mkuu eh?
Waziri hapo kina nani kina wapo nani kina Mzalamu, waziri mkuu, mtendaji mkuu duniani.
Wapo wengi, lakini waziri mkuu wa mashabiki duniani yuko mmoja tu. Bwana, hii ni Rick Media. Baada ya safari ya Zanzibar jana, tumerudi Dar es Salaam kuendelea na majukumu mengine kama kawaida, kuhakikisha wewe ambaye unapata taarifa mbalimbali za michezo sisi kupita pembeni. Time hii naenda kuzungumza na Mwalimu Yanga atuambie maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 2 ya mwezi wa 12, siku ambayo wananchi wanaamini wanakwenda kufuta machozi yale ambayo walilizwa pale Algeria. Karibu, endelea kuifuatilia Rick Media, msikie Mwalimu Yanga anazungumza nini. Imani, furaha, matamanio yapo. Mwalimu, waziri, mambo vipi?
Kipekee sosi, niko vizuri wa afya, sijui wewe unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu, mambo yanaenda.
Mungu mambo anaenda mzee baba. Tumetoka jana Zanzibar, unapiga sana kazi kijana wangu. Nichukua tano kwanza. Kwa sababu umetoka Zanzibar alafu umekuja Dar.
Mwalimu anasema mimi napiga sana kazi, nimetoka Zanzibar, afu sijalala, sijapumzika, nimeingia tena mtaani kuhakikisha mimi ni mwamba
Hujalala. Wewe ni mwamba mwanangu. Wewe ni mwamba. Ni mwamba, nimekubali.
Rick Media isonge mbele.
Kaka, yani Rick Media, mfanya jambo kwa huyu kijana. Kwa sababu mabepari wapo. Amini, niambie mabepari wapo.
Wala mabepari, lakini mimi sirubuniwi.
Wapo.
Mimi safi.
Niambie sosi mwanangu. Uko bomba?
Mimi niko bomba, vipi wewe?
Kwa kipekee mimi niko vizuri. Jana tumetoka Zanzibar na tulisema tunaulia tena. Zanzibar kuna vitu vitatu. Kuna bahari, kuna Dr. Mwinyi, alafu kuna Baka.
Feitoto umemsahau.
Baka peke yake. Yaani Zanzibar jana tu wewe umeshuhudia ule msafara ambao tumeanzia pale bandarini mpaka tunaenda Tulipoteli. Tukatoka pale tukaenda ni Taveta. Watu zaidi ya mamilioni wako barabarani wanaungana wa Tanzania pamoja na wananchi kusherehekea Baka Day. Wamekubali hilo jambo. Sasa yule ni afande.
Afu hiyo bila hamasa hiyo.
Hiyo ni hamasa tu, bado mechi.
Yaani nasema hiyo haijapigwa promo jamani, tukutane bandarini, tukutane kimya kimya tu.
Watu wameambia bwana Yanga wanakuja, hawajui kama Baka Day. Waliposikia Baka Day, Zanzibar nzima, yani Pemba na Unguja imelipuka. Wanasema yes, huyu ndo afande, huyu ndo mwanajeshi. Yule ni askari. Yaani kumbuka sosi, yule ni askari. Unajua kazi ya askari? Kazi ya askari unajua nini?
Kulinda usalama.
Sio usalama tu, raia na mali zake. Yaani usalama na raia na mali. Sasa yeye anataka kulinda mali za wananchi siku ya tarehe 2.
Lakini watu wengi wa mpira wanaitazama mechi ya Jumapili kama mechi ya Jumamosi ya tarehe 2 ni kama mechi ngumu sana kwenu nyinyi.
Baka huyo.
Inaweza ikawa matokeo ni ngumu kupata matokeo kwa bingwa wa mara nyingi Afrika wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwanza watu ambao wanasema hivyo wanaonekana watu wengi, unajua changamoto ambayo tuko nao sosi. Asilimia kubwa, kundi kubwa la watu wengi hawafanyangi research. Unaelewa? Yaani mashabiki wengi ambao unajua wewe hawafanyi research. Hao wachambuzi wengi hawafanyi research. Sisi nazungumza sasa hivi kwa zungumza current form kati ya Yanga na National. Yanga ni bora mara 100 kuliko National. Mimi nikupa vigezo wewe, nikwambia hivi, chukua takwimu. Msimu huu ambao amecheza mashindano yote, amesema anacheza msimu huu National. Amecheza katika Super Cup gombania yeye na Usma. Mechi ya kwanza anafungwa. Ameenda hapo, ameenda kabingwa. Kashinda mechi mbili. Akaja African Football League. Katoa sare. Umeelewa sio? Ameanza harakati.
Lakini katoa sare na nani?
Sikia basi. Wewe unatoa sana timu iko nafasi ya 9, unakutana na Yanga iko nafasi ya 3 kwa ubora barani Afrika. Ni vile mbingu na ardhi. Ametoa sana timu ambao Yanga amefunga chuma 5. Mpaka leo kuna mgogoro, hajulikani. Mchawi nani kati ya Mangungu au Kisugu, mpaka leo hajulikani. Huyo amepigwa chuma 5. Anakutana na timu ambayo iko nafasi ya 3, anakutana na timu ambayo inaongoza ligi. Anakutana na timu ambayo ina Max Nzengeli na Aziz Ki ambao ndio wachezaji bora wa kigeni kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania. Sasa wewe tunaongea nikwambia pisa tao kwa Yanga anaanza wapi? Winga Yanga ni Max Nzengeli, winga Pacome Zouzoua, si ndio? Pisa tano goli 4, huyu mwamba kweli kweli, mchezaji bora wa Kongo Max Nzengeli na goli 7, anaanza wapi? Unanielewa sijui una ndugu yangu Sosi? Nikasema kwa Pacome ataanza wapi? Kwa sababu Pacome ndo mchezaji bora sasa hivi duniani. Yaani sio barani Afrika, yaani duniani. Ukimweka Messi, Ronaldo na Pacome kwa sasa ambaye ni mchezaji bora ni Pacome Zouzoua. Profesa wa mpira.
Huyo kwa huyo unasema Piseta wanaanzia wapi? Kalaba unamweka pale mbele na Clement Mzize. Nimesema msimu huu mashindano ambayo kugombea kabingwa kuingia tu makundi, Mzize ana chuma tatu. Kalaba na goli ngapi? Hiyo inaonekana bora, sema yake sasa kwa namba. Sasa nikasema chukua mchezaji mmoja mmoja, wao Yanga na wao. Sisi watu ni bora. Tunakuja kwa mabeki. Chukua Malauni, chukua na Lomalisa. Nani bora? Lomalisa na assist 2. Mauni mpaka sasa hivi ana assist hata hii. Hawezi kusema ni bora brother, ndio maana nikasema kwa current form Yanga ni bora kuliko National. Lakini nilikwambia National hii ni mbovu kuliko National yote ambayo haijawahi kutokea. National hii mpaka sasa hivi msimu huu imefukuza makocha huyu wa juzi wa African Football wa pili. Unaelewa sijui? Kwa hiyo National sio nzuri. Angalau pocheza na Medeama uniambie kama ni nzuri sosi. Wanapata timu mbovu kama Medeama. National cha kwanza wanaenda 0. Dakika za mwishoni 65 wanapata magoli. Tena magoli yenyewe sio kiufundi. Utasema National umetengeneza nafasi ya kutengeneza kupata magoli. National hii ni mbovu, ndio maana tukasema mtu ambaye haamini kama National ni mbovu, anaamini kama National ni nzuri, haja Benjamin Mkapa. Nitamtapisha damu.
Naweza mkafungwa
Sisi tufungwa National ile. Ile si bado tuachane na mpira. Hatuwezi kufungwa na National ile ambayo ni mbovu kuliko kutokea. Ndio maana tukaambia wananchi, hii mechi ni yenu. Njoo tarehe 2 muone, mshuhudie kwa Azan kifo cha National anakufa hadharani. Tutamchimbia kaburi la futi 10 mpaka futi 20. National akija Benjamin Mkapa. Kuda. Kwanza kuna mtu anaitwa Mr. Tabule. Tabule la yuko jukwaani atumbuiza. Tufungwe. Sisi tumelogwa au? Sisi tufungwe National hii. Hii ilivyokuwa mbovu, inatoka sana madunduka.
tena nyuma na mwenye siku yake.
Sikiliza, baza. Wanatoka sana madunduka hapa, wanatoka sana kule. Sisi madunduka piga chuma 5. Yaani cha kwanza tukiwafunga tunakaa bango kama wenzao. Sisi majeuri.
Kiburi
Finalist wa CAF, sisi ni majeuri. Nafasi ya 3 kwa ubora barani Afrika. Timu 5 za kugombania kombe barani, timu 5 kugombania ubora. Sosi sisi tumo. Madunduka wamo.
hawapo.
Unaelewa? Na msimu huu Yanga anakuwa timu bora barani Afrika kwa vile vigezo vya CAF. Yanga anakuwa timu bora barani Afrika mwaka huu. Timu bora barani Afrika ifungwa na National mbovu hii. Inatolewa shida cha finali. National hii inasumbua na Medeama. Hii inasumbua na Usma Blaza, Usma. Usma unajua?
Usma hata nyinyi aliwafunga.
Sisi kuna mvua tuvoenda kwao. Kamuuliza Benchika yule. Suari na mvuka. Mwanzo mwisho anaomba mpira uishe. So yeye sio maisha mashabiki. Mipira 100 100 uwanjani. Sisi hao. Sasa nakwambia msimu huu halali yetu ni kucheza fainali ya kabingwa msimu huu na kuchukua kombe. Hatuwezi kuchukua kombe kama mashabiki hawataenda Benjamin Mkapa. Twende Benjamin Mkapa tukashuhudie kifo cha National. Inawezekana siku ya tarehe 2 watu wakakata umeme, watu wasione. Tarehe 2 mitambo ikasumbua ya TV, watu wasione. Njoo ushuhudie hadharani kifo cha National. Tutamchinja huku kama sisi hao.
Mwalimu wapinzani wako jana Benchika, umemleta Benchika, amesharipoti hapa tayari. Wanakuambia anaenda kufuta yale mabonde mabonde yale.
Bongo zozo yule haizi kuwa kocha. Kocha yule tabia yake ni alishinda, alikuwa bingwa wa kombe la CAF Confederation, akaenda kuwa bingwa wa Super Cup, kampiga National. Timu yake ilikuwa ashika nafasi ya 16 katika ligi ya kwao. Mashabiki wakamzomea, akasusa, akajiuzulu. Ana miaka 24 tu katika ukocha. Sasa hivi vilabu kabla 24 amefukuzwa. Unanielewa sijui? Na mashabiki hawa madunduka, mashabiki wa Simba kina Kisugu kina Mzalamu, muda wote kutukana. Yule kocha tukimsema tu vibaya, tukimtukana tu anajiuzulu. Yule kocha Christmas amalizi hapa. Si mwezi wa 12 amalizi.
Akimaliza
Hao mashabiki wana kisilani hao mzee baba, yani mashabiki wana nungu, sije kuona mashabiki wadunduka.
hivi unajua kesho kutwa ni tarehe 1.
Nimekwambia Christmas ngapi? Tarehe 25. Sasa anaenda kucheza na Jangalas. Anaenda kucheza na Wydad. Alafu anakuja ligi kuu na Mashujaa. Si mechi hizi? Baba Jeni bye bye. Baba Jeni bye bye. Abaki. Mimi mashabiki sinawajua tabia zao na akili zao. Ni lazima watamtukana. Yule ukimtukana tu kimsimanga anajiuzuru. Kwa sababu avondoka Usma, hajaondoka jambo baya lolote. Ni mashabiki tu umemzomea tu, kajaendelea kujiuzuru.
Lakini Benchika ni kocha mwenye uwezo, yawezekana hizi mechi zote tatu anaenda kupata matokeo. Kwa nini aondoke?
Nakwambia hivi, wakipata matokeo madunduka. Na kadi hapa hivi.
Wakipata matokeo mechi tatu. Umeona kadi yangu, kuonesha kadi yangu ya Yanga, Yanga Afrika. Umeona kadi yangu ya Yanga Afrika? Na hata wanachama wa Yanga.
Kama Simba akipata matokeo kwenye hizi mechi tatu.
Mechi tatu. Jwaneng Galaxy anaenda kucheza na Wydad. Alafu anakuja huku anakutana na Mashujaa. Kaka, wewe unataka tu unagombana blaza mgogoro. Timu yao ni mbovu. Yaani hata aje Guardiola, aje sijui Frank Rijkaard, aje sio Arsene Wenger aje kuzinduka tena kufundisha. Kwa Simba ile ilivyokuwa mbovu, hata aje Malaika kufundisha hawezi kupata matokeo. Tatizo la Simba sio kocha. Tatizo la Simba ni wachezaji wazee. Na wazee hao wameletwa na viongozi, mdogo wangu, sio wameletwa na viongozi. Sio wao viongozi ndio wameleta wachezaji. Na kiongozi mkuu ni huko juu wanamuogopa. Wanagusa kina Mangungu tageni. Wamguse kiongozi wao mkuu ndio ameleta wachezaji, ndio wamadanganya.
Nani?
Si Mudi. Mudi ndio ameleta wachezaji, Mudi amekaa. Mashabiki wa Simba kwa sababu hapa shida, hapa shida, hapa ubongo shida. Wangekuwa wako serious, wangemwambia Mudi kaa pembeni, tutafute mdhamini mpya, wafanye hivyo vitu brother. Kiongozi wao ametangaza bilioni 20 brother. Sikiliza wewe mdogo wangu, usiogope. Na hiyo upeleke. Kiongozi wao ametangaza bilioni 20 katika kipindi cha mkasi. Ndio thamani yao.
Eh?
Kipindi yuko na Salma Jabi, kipindi cha mkasi akasema thamani ya klabu bilioni 20 ndio imepita.
Mpaka leo, mpaka kesho, mpaka kesho kutwa.
Mpaka leo, mpaka kesho, mpaka siku. Ukimwambia benki gani, mimi naweza kujiuzuru. Benki gani, naweza kununua benki. Wewe vipi? Hii timu ya watu wanauliza bilioni 20 mweka benki gani? Mpaka leo kuzungumza. Mara tuna bilioni 5 usajili, bilioni 5 usajili wa msajili nani?
Onana.
Oh na kaka wana shida hawa. Na msimu huu tuambie Yanga ndio bora kuliko Yanga yote. Mzalamu amekiri leo. Amekwambia Yanga Afrika ni timu bora. Usilinganishe na timu yoyote takataka yote duniani. Yaani sisi ndio finalist wa cup. Sisi tunabeba mpira wa nchi hii brother. Tuna makombe mengi, timu ambayo imecheza robo finali nyingi, mashindano makubwa ya CAF ni sisi. Timu ya kwanza kucheza mashindano ya kabingwa ni Yanga mdogo wangu. Robo finali ni Yanga mwaka 69. Anatolewa na Asante Kotoko na shilingi. Wao hujazaliwa. Yanga mwaka anaingia mara pili mwaka 70. Anatoa tena Asante leo. Yaani Asante kwa bingwa mwaka 69 baada ya kudhulumu Yanga anapiga National, baadaye mwaka 70 tena Yanga tena tuona Asante huyo huyo. Yanga ishafanya mabaya makubwa kuliko timu yoyote. Hawa kuingia robo finali juzi blaza. Mwaka 98 abadilisha mashindano ya kabingwa, timu ya kwanza barani Afrika kuingia hatua ya makundi kabingwa mwaka 98. Timu 8, timu ya kwanza ni Yanga mdogo wangu sosi. Hizo kawaambie sisi ndio wakubwa, yani sisi tunaamua mpira wa nchi hii. Tuna makombe mengi. Ndio timu ambayo tumefunga timu nyingi barani Afrika na hata Tanzania. Yaani Tanzania hakuna timu ambayo inatuzidi kwa kutufunga. Yaani sisi ndio mbabe wao. Simba tumefunga mara nyingi kuliko timu yoyote. Azam tumefunga mara nyingi, F mara nyingi. F tumekutana mara 5, hujui mdogo wangu wewe. Mara 5, mara 3 tumeenda kambani. Wewe umeshinda mara hizi?
EF.
Mara 5. Mwaka tunapiga chuma 3 pale Sokoine. Ndio F anapanda ligi kuu. Inakuja hapa Benjamin Mkapa mara 2 tunapiga pale ligi kuu. Mara hizi wao wameshinda mara hizi nyumbani kwao. Hata FA kipa Rostam tunatoa pale kwao. Hata FA nakwambia ligi kuu. Tumempiga tuweza mara 5, umemshinda mara 3. Yaani mimi kaka, mimi na historia kubwa kuliko timu yoyote duniani. Sasa umesikia? Hizi ni salamu. Tumewaambia vilabu vyote ambavyo vitaenda kucheza mashindano ya mabingwa duniani, akiwa pamoja na Man City, washuhudie mechi ya Jumamosi. Tunaenda kuwapa kodi. Mwarabu tunamchalaza hata tamanika kuonekana. Yaani kila sehemu tunamtoa utumbo.
Sija akakupiga.
Tufungue timu ile sisi. Wewe unaumwa nini? Yanga tunataka jambo letu. Tumeanza Zanzibar kule visiwani.
Mmeacha na ng'ombe.
Tumeenda Zanzibar tumeacha na ng'ombe, tumekutana na rais wa Zanzibar tumeleta kule. Kesho tunaenda Ikulu pale, tawi la mama Ikulu, Dr. Mama Samia tunazindua tawi Ikulu. Yaani marais wa huyu waungane. Tufungwe national hawa. Wanakuja Benjamin, wanakuja pale airport tunapokea sisi. Wavute yetu sisi. Wacheze uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao wa sisi ni wa Yanga. Alafu tutolewe na wale, tufungwe na wale. Sisi.
Na tangu ukarabatiwa kuna timu haijawahi kushinda.
Si uwanja wetu.
Mwalimu, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Utakuja tarehe 2.
Kama kawaida.
Tarehe 2 yani wa kwanza kabisa. Mechi inaisha saa 3. Wewe namba yangu unayo. Uniambie mwalimu umesema chuma 4, je, chuma 4 mbona sijatimia?
Mimi siwezi kukimbia kama sikimbii kama mwenzako hata kumpiga mawe kule Kisugu na mwenzake Ahmed Ally.
Mtoroke.
Unaelewa sijui? Mimi nikikwambia inatokea, mimi ni mtoto wa kwanza.
Kwa hiyo hii clip niitunze tarehe 2.
Itunze mdogo wangu. Itunze tarehe 2 saa 3 usiku mdogo wangu.
Ndio. Ndio. Angalia kamera, angalia.
Tarehe 2 saa 3 usiku. Sosi unitafute mdogo wangu, namba yangu ya simu unayo.
Ndio. Ndio.
Nikimweta chuma 4.
Zisipofika chuma 4.
Isipofika chuma 4, uniambie mwalimu umenidanganya hadharani. Tena mdanganya siku ya Jumanne. Leo nimefunga kwa ajili ya mechi ya tarehe 2. Ijumaa watu wanafunga. Ijumaa watu wanaswali wanafunga kwa ajili ya mechi ya Jumamosi. Jumamosi wa Sabato, Jumamosi wa Sabato watafunga, watakula kwa ajili ya mechi ya tarehe hiyo. Unaelewa sijui? Yaani watu waekane maagano na Mungu, wafunge, wamkabidhi Mungu, alafu tufungwe na National. National ya moto Blaza 2013 14 inakuja Benjamin Mkapa. Inafungwa National bora kuliko National yote. So National hii mbovu hii. Tu kaka na hasira nao, eh? Gumi la shingo, gumi la roho, watatuambia mwanangu.
Sawa. Bwana, shukrani sana mfuatiliaji wa Rick Media. Huyu alikuwa ni ndugu yangu Mwalimu Yanga ambaye nimezungumza naye hapa kuelekea kwenye mchezo wa Al Ahly ambao utapigwa tarehe 2.
Chuma 4, chuma 4. Mechi imekwisha.
Yeye anakuambia chuma 4.
Mechi imekwisha.
Sisi na wewe hatufahamu kwa sababu sisi tunajua huu ni mpira, chochote kinaweza kutokea. Lakini bwana, shukrani sana, endelea kutufuatilia hivyo. YouTube tunasomeka kama Rick Media, lakini Instagram tunasomeka Rick Media TZ, lakini Facebook tunasomeka hivyo hivyo pia. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Bye bye.